Kesi ya ulaghai wa shilingi milioni 32 inayowahusisha raia wawili wa Italia ameielezea mahakama ya Kilifi kuwa washukiwa hao walijaribu kukodisha ardhi yenye umiliki wa kudumu, yani freehold title, kinyume cha sheria. Akizungumza mbele ya hakimu James Mwaniki, Phoenix Oduya amefichua kuwa washtakiwa Daniel Lekoko na Massimo Nativi hawakuwa na vibali vya kisheria vya kuuza ardhi nchini. Aidha, Oduya amebainisha kuwa washtakiwa walijaribu mara kadhaa kumpa hongo, lakini juhudi hizo hazikufaulu. Lekoko na Nativi wameshtakiwa kwa kuwahadaa Rita Napo na Girola Fiorenzo shilingi milioni 17 na milioni 15 mtawaliwa kwa madai ya kuwauzia nyumba eneo la Watamu katika mwaka 2019 na mwaka 2021. Hakimu Mwaniki akiwapa mawakili wa pande zote siku 7 kuwasilisha hoja zao kabla ya kesi hiyo kutajwa tena tarehe 30 mwezi huu wa Machi.
If counsel misconducted himself, I think you gave directions. Those who felt that counsel misconducted himself, you gave directions there when the issue was raised. Let those directions guide this issue.
Dovevano viaggiare,
Counsel Kinyua approached me severally as investigating officer because the order at that time indicated that their travel had to go through us and the DPP.
Se dovevano viaggiare, prima di viaggiare dobbiamo autorizzare.
I declined, and I assure you he was holding a brown envelope meant for me.
Io rifiuto, ma a quella volta aveva una busta marrone.
I reported the same to my supervisor because I didn't find myself in a position to make that decision. The file had